Chama kinachosimamia haki za wanamuziki hatimaye kimempa mwanamuziki wa kizalendo Enock Ondego shilingi 200,000 na kuahidi kupigania apate kutibiwa upofu uliomkumba. Hatua hii inajiri baada ya maswali mengi kujitokeza kuhusu ahadi za usaidizi alizopewa mzee huyo na Rais Uhuru, akidai kuhujumiwa waliopewa jukumu la kumtetea. John Juma na maelezo zaidi.
KTN ilipoangazia masaibu ya mwimbaji mzee Enock Ondego wa nyimbo za kizalendo,
Simba wetu alitulia, akaenda mpaka kwao kuwasoma siri zao, mkobani akazitia.
hasa upofu uliomshinda kutibu sababu ya umaskini, ahadi ya Rais Uhuru Kenyatta isiyotimia kuwa angemjengea nyumba na kumfidia nyimbo zake, chama cha wanamuziki nchini Music Copyright Society of Kenya hatimaye kimejitokeza na kumpa hundi ya shilingi 200,000.
Tutahakikisha ya kwamba matibabu ambayo ndugu yetu anahitaji yameweza kutendeka.
Roho yangu ilishushika sana kuona hali yake, and I thank God tena kuona siku ya leo kitu inafanyika ili ni kwa ajili ya kumsaidia.
Music Copyright Society of Kenya pamoja na baadhi ya wanamuziki wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kumchukulia hatua za nidhamu na sheria afisa aliyetwikwa jukumu la kuhakikisha mzee Ondego anatimiziwa haki.
Sisi kama viongozi wa wanamuziki katika Kenya hii tutafuatilia.
Licha ya nyimbo zake kusifika tangu jadi, kwa sasa mzee Ondego hajiwezi kwa namna yoyote kifedha, hali ambayo imewaacha kina mama aliyokuwa akiimba nao katika kwaya ya Mwakigwena pia kwenye kilio cha kutafuta haki bila matumaini.
Angekuwa anaona, angekuwa amefikisha wamama mbali sana.
Kilio chenu kimesikika na kitasikika na kilisikika, na Mungu ako na anaona.
Je, Rais Uhuru Kenyatta alipomuita na kundi lake kwenye ikulu ya Nairobi wakaketi kwa muda mrefu wakipiga gumzo, alimwahidi malipo? Na je, mbona ahadi hiyo hajaishuhudia? Au yawezekana kunaye mkurugenzi katika serikali anayemtapeli kwa kula haki yake? Mkurugenzi ambaye Ondego anadai kila taarifa yake inapoangaziwa na vyombo vya habari humpigia simu na kumtishia maisha. Mzee Enock Ondego anasalia tu kuwa tajiri wa sifa lakini maskini wa haki.
Wananchi wote tuungane.
John Juma, KTN, Mombasa.